Kuzungumza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza nawakaribisheni wote katika jina la Yesu, na ninaamini kwamba sote tutabarikiwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulianza kuzungumzia topic yetu inahusu Mungu ni nani? Haleluya. Mungu ni nani? Maana sisi hatutaki kumwabudu tusiyemjua. Tunataka kumwabudu tunayemjua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutaki kumuomba Mungu sanamu. Manake unaomba lakini hauone matokeo ya maombi yako. Tunataka kuwa Wakristo ambao wanamuomba Mungu kwa kumaanisha, kwa kuelewa, sio tu kuelewa maombi yao, lakini wanamjua, wanamuelewa wanayemuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana. Unajua watu wengi sana leo kinachowatesa sio Mungu, kinachowatesa sio maisha, kinachowatesa ni kutokuwa na ufahamu wa kutosha kuhusu Mungu na maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipokuwa na ufahamu wa kutosha au ufahamu unaostahili kuhusu Mungu na kuhusu maisha, unaenda vizuri sana. Maisha yatakuwa ni mepesi sana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa unafanya vitu kwa kutokujua, utahangaika sana, utateseka sana. Unaweza kufika mahali ambapo unaweza hata kukata tamaa, unaweza kufika mahali ambapo unaweza kuchoka, unaweza kufika mahali ambapo ukajichukia hata wewe mwenyewe, maana unachokifanya hakieleweki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakieleweki, manake unatumia nguvu sana kwa kufanya unavyofanya, lakini unakuta kwamba hakuna matokeo, hakuna chochote unachokipata kutokana na nguvu zako unazozitumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ni muhimu sana, ndio maana tunasema tujifunze kumjua tunayemwabudu, tujifunze kumjua tunayemtumikia. Haleluya.
Amen.
Tujifunze sana, manake mimi huwa kawaida nasemaga kanisa ni shule. Kanisa ni shule. Tunakuja kanisani kujifunza. Na mtu akienda shule, akifaulu shule, anakuwa na ufahamu wa kutosha kutokana na kile ambacho alienda kusomea, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukija kanisani ukatulia kujifunza kumjua Mungu na ukawa na ufahamu wa kutosha kuhusu Mungu, utakuwa unaenda vizuri na hakuna hata shetani. Unajua shetani kama ninavyosemaga, watu tunamsingizia shetani vitu vingi sana, na huwa shetani nguvu yake ni kutokujua kwako, kutokuwa na maarifa, kutokuwa na ufahamu, ndio nguvu ya shetani. Ukiwa na ufahamu wa kutosha, ukiwa na knowledge ya kutosha, shetani hawezi kukufanyia chochote. Utakuwa na uwezo wa kushinda, utakuwa na uwezo wa kukwepa mitego yake yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa leo tutaenda katika, nilizungumzia wiki iliyopita kuhusu uumbaji, au nilizungumzia kuhusu muumbaji. Muumbaji ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muumbaji ndiye Mungu wetu aliyetuumba.
Amen.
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 Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, nadhani tutarudi pale, tutasoma kisha tutaendelea na topic yetu ya leo.
Amen.
Naomba watusomee Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza na mstari wake wa kwanza tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Amen.
Amen. Kisha tutaruka tutasoma Mwanzo hiyo hiyo 26 na 27.
Mstari huo huo tu,
Mwanzo 1 ya 26 na 27.
sura hiyo hiyo tu, 26 na 27 nasema hivi: ndipo Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale juu ya samaki wa baharini na ndege wa angani, juu ya mifugo, juu ya dunia yote na juu ya viumbe vyote watambaao juu ya nchi. 27. Kwa hiyo Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Amen.
Amen. Amen. Amen. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja? Mbona mnaonekana kama mmechoka? Inua kwanza mkono wako nione.
Tuko pamoja.
Umechoka?
Amen.
Mtumishi umechoka? Hujachoka? Barikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ambaye ni muumbaji wa vitu vyote. Katika kitabu cha Mwanzo, Injili ya Yohana ya sura ya kwanza na mstari wake wa 3, imesema vyote viliumbwa kwake. Vitu vyote viliumbwa na yeye ambaye ni neno. Vitu vyote ikiwemo wewe na mimi tuliumbwa kutoka kwake, au tuliumbwa na yeye. Hapo mwanzo Biblia inasema Mungu aliumba mbingu na dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliumba mbingu na dunia. Nataka nikupeleke katika mtazamo wa kumwona Mungu badala ya kuona uumbaji wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au umuone Mungu kwanza, na sasa baada ya hapo ndio uweze kuona uumbaji wake au vitu vyote ambavyo Mungu ameviumba. Tuanze kwanza na Mungu katika akili yako, katika mawazo yako, anza kumwona Mungu. Maana mojawapo za mbinu za giza za shetani zimetufanya tunaanza kuona sana vitu kuliko kumwona muumbaji wa vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukianza kuona vitu badala ya kuona muumba wa vitu, umepotea. Na vitu hauwezi kuvipata kama haujaenda kushirikiana na muumba wa vitu. Tuko pamoja? Kama hautofanya bidii ya kushirikiana na Mungu muumba wa vitu, hata kupata vitu itakuwa ni shida. Vitu vitakukoroga. Ndio maana unakuta watu wanakimbizana na vitu, wanashindwa kuvipata, maana hawajajenga connection, uhusiano na Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ukitaka kwenda mbali na Mungu, tafuta kwanza, kitu cha kwanza kushirikiana na Mungu. Haleluya.
Amen.
Unajua wakati mwingi sana tunafanya maombi. Watu wengi ukiwakuta wanaomba, wanaomba kutegemeana na vitu wanavyovitaka kwa Mungu. Hawaombi kwa kutamani kuwa na ushirika na umoja Na mahusiano mazuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unaendelea kumwomba Mungu kwa kutamani kupata vitu vya kutoka kwa Mungu bila kuomba ushirikiano na Mungu au ushirika na Mungu, utastruggle sana kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Shida sio kwamba Mungu hataki kukubariki, lakini kitu cha kwanza ambacho anataka kwako wewe ni kujenga uhusiano na yeye, kujenga umoja na yeye. Na hapo ukiwa umepotea, umekosa kufanya hilo, yani maisha yatakukoroga sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama Biblia inasema mbingu na dunia viliumbwa na Mungu, maanake yeye ndiye bosi wa kila kitu, yeye ndio mfalme, yeye ndio mmiliki wa dunia na mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Anamiliki, anatawala na vitu vyote. Ukisema mmiliki, maanake vitu vyote ni vyake. Mbingu ni yake, dunia ni yake, na vilivyomo vyote ni vyake. Bwana Yesu asifiwe. Kama vyote ni vyake, manake hauwezi kwenda vizuri hata kuishi vizuri duniani kama hujashirikiana na mwenye vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kisha Biblia inatuambia katika mstari wa 26 na wa 27 kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, na akatawale vitu vyote ambavyo Mungu alikuwa ameviumba. Huyu mtu akatawale vitu vyote ambavyo Mungu aliviweka, aliviumba. Nisikilize vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena. Mungu kisha kuumba mbingu na dunia, kisha kutengeneza mazingira ya uumbaji, akamtengeneza mtu ili mtu aweze kuishi au kuwa manager wa vile vitu ambavyo Mungu aliviumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa huyu mtu ambaye aliumbwa, ambaye ni wewe na mimi, aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Kusudi la Mungu kwa kumuumba mtu ni Mungu awe anashiriki, mtu awe anashirikiana na Mungu, awe katika umoja na Mungu, aishi katika uhusiano wa karibu sana na Mungu. Ndio maana kumbukeni kwamba wakati mwanadamu alianguka, aliasi, alifanya kitu ambacho Mungu hakumwambia kufanya. Huyu mtu kitu cha kwanza ambacho ni kibaya sana kilimtokea, alipoteza mahusiano na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipoteza, na hakuna kitu kibaya duniani kama kupoteza mahusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Ndio.
Unajua Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake, kwa sura yake, na kwa namna moja au nyingine Mungu alitamani, alipenda mtu awe anamtegemea yeye, anamtegemea Mungu, anamfuata Mungu, anaishi sawasawa na vile Mungu anavyotaka. Maana kumbukeni kwamba uumbaji wote ambao Mungu aliufanya, aliufanya kwa neno lake, kwa nguvu zake, kwa roho yake. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho mwanadamu angefanya na akafaulu bila kutegemeana na yule aliyeumba kila kitu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kitu kikubwa sana ambacho tutakiombea sana leo, tutaombea sana kuhusu ushirikiano au ushirika, uhusiano, umoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiwa amepoteza connection na Mungu, Akipoteza ule umoja na Mungu, huwa mwanadamu anakuwa very weak, anakuwa mdhaifu na hawezi kufanya lolote, hawezi hata kumshinda shetani. Shetani atakuwa na nguvu juu yake, mapepo, dunia itamshinda, maana amepoteza connection na Muumba wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amepoteza ule umoja na ushirika na Mungu wake. Na ukiwa umepoteza ushirika na Mungu wako, umepoteza umoja na Mungu wako, hapo unakuwa kama kiumbe chochote. Haleluya.
Amen.
Ndio maana ni muhimu kujua kwamba aliyekuumba ni Mungu. Rafiki wako wa kwanza awe Mungu. Mpendwa wako wa kwanza au mpenzi wako wa kwanza awe Mungu. Furaha yako ya kwanza iwe kwa Mungu. Amani yako ya kwanza iwe kwa Mungu. Ninarudia pale sana ili niweze kuweka sawa, uweze kuelewa kwamba wakati mwingine unashindwa kwenda vizuri, maana sio kwamba haumjui Mungu au haumuombe Mungu, lakini unasahau kutengeneza uhusiano wako na Mungu. Amen.
Amen.
Unasahau, unakuwa kama Adam. Adam aliumbwa na Mungu. Aliwekwa katika shamba la Edeni na Mungu. Mungu aliweka vitu vyote katika mikono yake, aweze kuvitawala, aweze kuvimiliki, aweze kuviongoza. Lakini Adam kosa alifanya ni kupoteza network na Mungu. Maanake alipopoteza uhusiano wake na Mungu, ushirika na Mungu, umoja na Mungu, hapo ndo hapo Adam na maisha yake na mambo yake yote yaliharibika. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Haleluya. Mungu atusaidie sana katika hilo. Maana ukishindwa, narudia sana pale, maana naelewa umuhimu wa kuwa na ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu tu duniani tumekuwa busy sana. Tumekuwa tumetawaliwa na vitu. Tumetawaliwa hata na watu. Tumetawaliwa na mambo mbalimbali. Wengine wametawaliwa na pesa, wengine wametawaliwa na mambo kadhaa, lakini watu wanashindwa kujiachilia watawaliwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ujue kwamba kuenda kanisani kumuomba Mungu ni sawa, lakini zaidi ya hapo, tamani sana moyo wako na wa Mungu uwe katika umoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo maombi yako na kazi yote unayoifanya kwa Mungu itaweza kuwa na matokeo mazuri. Haleluya.
Amen.
Lakini ukiweka vitu vingine mbele na ukasahau kutengeneza mahusiano yako na Mungu, umoja na Mungu, ushirika na Mungu, mambo yako yote yatakaa vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa kwanza, kitu cha kwanza tutambue kwamba tuliumbwa na Mungu. Muumbaji wako ni Mungu, si mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalieni kwa mfano watu wengine, anaweza kuwa anaenda vizuri kimaisha kwa kuwa ana watu, anawategemea watu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine katika wivu wa Mungu anaweza kuwasambaa wale watu ili ubaki peke yako. Sio kwamba Mungu anataka kukuumiza, anataka utengeneze mahusiano na yeye. Ndio wivu wa Mungu unaotumikaka pale. Amen.
Amen.
Lakini sasa kwa mtazamo wetu kama wanadamu, ukiwa umepoteza watu au watu wakakuacha, unaona kama dunia imekuonea, Mungu amekuonea, unaanza kulalamika, unaanza kukasirikia watu. Wakati Mungu akiruhusu watu wasiwepo, anataka wewe umtambue yeye. Tuko pamoja? Umtambue yeye kama Mungu wako. Maanake ndio wakati wa wewe sasa kutengeneza mahusiano na Mungu wako.
Ukiona hauna watu tena, maanake Mungu anataka awe wa kwanza katika maisha yako. Anataka wewe umtambue kwamba watu wanaweza kuondoka, lakini yeye hajaondoka, yupo na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mtu ambaye anaelewa kwa nini Mungu anaweza kuruhusu mambo kama yale, hawezi kuhangaika, hawezi kuteseka, maana ashaelewa kwamba watu wakimwacha Bwana hawezi kumwacha, na watu wakiondoka ni fursa kwake ya kuweza kutengeneza tena zaidi mahusiano yake na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kumbukeni kwamba hata kama ukipoteza, ukiwa na Mungu unaweza kurudishiwa maradufu, lakini ukimpoteza Mungu, wanadamu hawezi kurudishia chochote. Amen.
Amen.
Ndio maana tamani sana ukiwa unatembea, ukiwa unaishi kila siku ya maisha yako, tamani kila siku utengeneze mahusiano yako na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimuumba mtu kwa mfano wake, kwa sura yake. Tena Mungu ni mwema sana, akampa atawale vitu vyote. Ukiwa na Mungu, ukitembea na Mungu, una uwezo wa kutawala vitu vyote duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ananielewa hapo? Ukiwa na Mungu, narudia, ukiwa na Mungu, ukiishi na Mungu, au niseme Mungu akiwa ndani yako, una uwezo wa kutawala vitu vyote. Una uwezo wa kuwa juu ya vitu vyote. Lakini ukikuwa hauna Mungu, ukimkosa Mungu, unakuwa kama kiumbe cha kawaida sana, na vitu vyote vitakutawala, hata watu watakutawala, watu watakutesa, maana umekosa kuwa na mtu ambaye angekuwa na uwezo wa kukutawalisha au kukutawaza juu ya vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kila siku katika maombi, katika safari yako ya imani, mtu wa kwanza unatakiwa kumwamini sana ni Mungu. Mtu wa kwanza unatakiwa kutamani kutembea naye kila siku ni Mungu. Mtu ambaye unatakiwa kuishi katika mahusiano ya karibu sana naye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukimwacha Mungu kando, ijapokuwa yuko na wewe, anakusaidia katika mambo mbalimbali, ukimwacha kando na ukianza kuchukua mambo mengine ukayapa nafasi, hapo utakuwa umekosea, umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni muhimu sana katika maombi yetu ya leo, nataka tuombe katika hizo dakika za mwanzo. Nataka niweke sawa haya maneno, lakini baada ya hapo tuweze kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jaribu kwanza kujitafakari mwenyewe, kuangalia jinsi gani unavyotembea na Mungu. Huwa kila siku adui na hata dunia tu inataka kila siku usiwe na akili yako kwa Mungu. Amen.
Amen.
Akili yako sio kwa Mungu, akili yako uanze kuona vitu mbalimbali, watu wanavyokukosea, watu wanakuumiza, vitu havikai sawa, mambo yako hayaendi sawa. Kwa hiyo akili yako iwe inaenda huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini vita vya imani ambavyo Mungu amekuweka ndani ni kila siku kupigana kubaki katika uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu sio maombi tu. Amen. Watu duniani ukimwambia kaa katika uwepo wa Mungu, Wakristo wengi wanasema ni kukaa katika maombi. Kukaa katika maombi ni kitu kingine. Na kuna wengine pia anaweza hata kukaa katika maombi lakini hayupo kwenye uwepo wa Mungu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaweza kuwa katika maombi. Kuna watu wanakaa katika maombi lakini akili yake, nia yake, roho yake haiko kwenye uwepo wa Mungu. Na kuna mwingine wakati mwingine yeye hayuko katika maombi lakini mawazo yake, moyo wake upo kwa Mungu, umekuwa connected na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu ambaye amejiconnect na Mungu Ana nguvu, maana kila wakati anapotembea anajua Mungu yupo na Mungu atamwezesha. Haleluya.
Amen.
Lakini mtu ambaye akili yake iko kwenye vitu vingine hawezi kuwa na nguvu ya kuweza kuvishinda vile vitu, maana vile vitu vimemzidi nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vimekuwa na uwezo zaidi kuliko uwezo wake yeye. Ndio maana kila siku unapotembea, tamani kila siku uwe unamuona Mungu katika akili yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe unamuona Mungu ana nguvu. Mimi kila siku nikiangalia uumbaji wa Mungu nasemaga kama Mungu aliweza kuumba bahari, nisikilize vizuri. Kama Mungu aliweza kuumba mbingu, tuchukulie mbingu kama tunavyoiona mbingu ya sky. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ardhi kama tunavyoiona kama vile ilivyo. Kama Mungu aliweza kuumba hivyo vitu vyote, ni nini Mungu hawezi kufanya katika maisha yako? Sema amen.
Amen.
Kama Mungu aliweza na ana uwezo, ameumba vitu vya ajabu sana vimetuzidi akili. Amen.
Amen.
Ukiangalia uumbaji wa Mungu unaona kuna vitu vinatuzidi akili. Kama Mungu aliweza kuviumba, ni nini ambayo Mungu hawezi kufanya katika maisha yako? Ni nini Mungu atashindwa kukufanyia wewe? Shida ni sisi ndo hatumwamini Mungu kama inavyotakiwa. Unanielewa? Haujamwamini Mungu kwa viwango ambavyo Mungu anataka wewe umwamini au umuelewe. Ukimwamini Mungu kwa viwango vya juu, mimi nasemaga ukiamini vizuri, njia inakuwa wazi. Hakuna kitu kitakachokushinda hapa duniani.
Amen.
Popote utakapoenda utajua niko na Mungu wangu na Mungu wangu yupo na mimi. Kwa hiyo hata hakuna kitu ambacho utaogopa tena, maana unajua kama Mungu aliumba vile vitu vyote. Biblia inasema hivi, kama Mungu aliumba vitu vyote kupitia Kristo, haitakuwa ngumu kutupatia vitu vyote pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Mungu aliumba vitu vyote kwa yeye, kwa Kristo, ni nini ambayo Mungu atashindwa kukupa pamoja na Kristo? Hakuna. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maombi yangu ni wewe, inua imani yako, umwangalie Mungu mkuu, Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Sema amen.
Amen.
Inua imani, inua akili, inua ufahamu na mtazamo wako, umuone Mungu katika ukubwa wake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tubadilishe mtazamo wetu kwa jinsi tunavyomuona Mungu. Kuna siku nilisema Wakristo tunaanza kuwa na shida ya kumwamini Mungu vizuri, maana tumejiingizia sana katika akili zetu imani ya vita, mapepo, shetani. Shetani amekuwa na nguvu sana katika akili za watu kuliko Mungu. Amen.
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 Ukimsikiliza Mungu mtu anazungumza, ukimsikia anazungumza, Mkristo wa leo hawezi kuzungumza maneno matatu amtukuze Mungu, ataanza kumtukuza shetani na mapepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Mungu wako ndiye muumbaji wa kila kitu na yuko juu ya kila kitu, hata mapepo hautayaogopa na hautakuwa na roho ya kusema mashetani yanaweza yakakuweza au yakakushambulia na kukushinda wakati wewe uko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa wewe akili yako haipo kwa Mungu katika, yani haumwamini Mungu katika ukubwa wake, utaanza kuamini na vitu ambavyo havitakiwi kuwa nafasi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.